Some of our celebrities take it too far in terms of clout chasing, exposing personal things, sexual life, medical life.
Ni unajua sio ndo kitu ilifanya ni nimfollow. Tulimfollow because anatuonyesha nini life yake.
Na mi napenda hivyo, mi napenda kuwatch na mi nilimfollow juu napenda content yako bro, juu hadi wasi wenye wanatufollow obviously wanapenda kenye si ufanya, si ndio?
Juu ananionyesha nini.
Ndio kwa maana wako hapo. Sisi tuseme sahii, tuseme tunajaribu ku clout chase, tuseme tume separate, mimi nimeenda njia zangu, wewe umeenda njia za hivyo, contract imeisha, ati tunajaribu kutafuta views juu kila mtu ako by the way, hawa watu kwani nini ili happen?
Maisha. Kwa like, kwa nini walikosana?
Na hivyo ndivyo venye mi nataka, juu najaribu kukuonyesha bado tunaweza make it. Sijui kama unanipata.
Nakupata, I'm about to ask you a question.
Eh?
Then is there a difference between controversy and clout? Hello, fam.
What up?
Welcome to another not boring episode of Nchapie Tuchapiane.
Nikuchapie, tuchapiane kabisa man.
That's what it is. Sasa, kama kawaida, I'm your resident host, Mr. Tamon.
Again.
The usual faces here. But before kawaida wakukumbusha wanaitwa nani, pale kwa subscribe button, do justice.
Okay?
Click on the subscribe button, mahali hapo hivyo, share, turn on the notification bell, comment.
Iko hapa.
This one is gonna be juicy, saucy, hot.
Saucy.
Hii ni ya kutumia X, sneaky link na mtu yeyote unataka kugonga ama kugongea
Pia unaweza tumia mkoro.
Huh?
Mamas.
By the way.
Eh.
at your own risk. Oh,
Yeye na better audio.
Mama, nini nini?
yes, but my host watakuwakumbusha who they are and then we're gonna dive right into it. Sawa sawa.
Hello, beautiful people. My name is Helen Jerry, and don't forget to follow us on our social media handles. They will be down below.
What up, fam? I go by the name Teddie, Teddie. So keep it saucy, guys.
Saucy is the word amemalizia nayo, and hapo kwa saucy is where I will begin. Celebrity and clout chasing,
Clout chasing.
ama tuseme tu the celeb culture in Kenya. Is it that wamenormalize clout chase? Is celebrity turning into clout chasing, or is clout chasing one of the essentials za kuwa a celebrity?
Ina depend na unaichukulia. Juu kenye wewe unaweza ona, kenye wewe unaweza ona ni kama najaribu ku clout chase, mimi kwangu haimake sense. Unanipata?
Huoni ikiwa big deal?
Ah, ah, hii vile kitu yenye nimezoea kufanya, mi si give a nini.
Kama kwako huoni kama ni
Oh, so kuexpose life. Okay, achana na kuexpose life yako. Takuwekeaje? Kwenda to some certain extremes in the name of kutafuta views kwako si clout chasing.
Ah, that's not clout chasing.
It's what? It's kutafuta views.
kazi.
Si ndio, si mimi nikomboka hadi wewe piga.
Piga yako.
Eh. Lakini
Nyinyi mmeamua the scene celebrities for clout.
Anything for the bag.
Anything for the bag. But don't you feel like some of our celebrities take it too far in terms of clout chasing, exposing personal things, sexual life, medical life?
Ni unajua sio ndo kitu ilifanya ni nimfollow. Tulimfollow because anatuonyesha nini life yake.
na mi napenda hivyo, mi napenda kuwatch na mi nilimfollow juu napenda content yako bro, juu hadi wasi wenye wanatufollow obviously wanapenda kenye si ufanya, si ndio?
Juu ananionyesha nini.
Ndio kwa maana wako hapo. Sisi tuseme sahii, tuseme tunajaribu ku clout chase, tuseme tume separate, mimi nimeenda njia zangu, wewe umeenda nguo za hivyo, contract imeisha, ati tunajaribu kutafuta views juu kila mtu ako by the way, hawa watu kwani nini ili happen?
Maisha. Kwa like, kwa nini walikosana?
Na hivyo ndivyo venye mi nataka, juu najaribu kukuonyesha bado tunaweza make it. Sijui kama unanipata.
Nakupata, I'm about to ask you a question.
Eh?
Then is there a difference between controversy and clout?
Hakuna difference. Ni the same thing. Same difference.
The same difference is the same.
The difference is the same.
Exactly.
Yeah, acha tuulize Google kwa sababu mimi naona ni kama kuna difference.
Lakini
Controversy is where ni kitu inaongelelewa. For instance, if you broke up with your girlfriend, not for clout chasing, it can be controversial.
Serious.
Maybe alikucheat with your best friend. That's controversial. It's true, but it's controversial.
Si bora ni
Clout is where unatudanganya mmekosana, ndio bring up the story, ndo tuwafollow juu tunataka the tea, but then you guys come back and make up later.
intentionally. Okay. But huoni si itakuwa tu nini, results ni the same. Either ni controversy sijui ni yako na sisi ndio umepata following.
mi nimepata kenye nilikuwa nataka,
Hapa kwa clout chasing tumepata following bado. Difference, results ni the same.
But one is genuine, one is not. Result is the same.
Yeah. Yeah, results ni the same, but nini, genuinity ndio pamoja ni genuine, ingine unafanya intentionally.
lakini I would prefer to clout chase though. Juu nitakaa you are my followers, ndio, na sisemi na bad way, mnanifollow, that shows mnapenda kenye mimi nafanya, ndio.
Tunafanya.
Nikijaribu kuja, hebu acha tufanye aje, tujaribu kufanya something different from what we usually do, tuone ni kama hawa watu bado watakuwa loyal. Sikuna level loyalty in something. Sasa nikijaribu kuchange ni kama mtu mwenye wanga anauza duka aongeze price kuwapima, ni kama ati kama mnakuanga loyal kwake, mkiendelea kuja hapo obviously atajua, oh, hawa by the way kuna venye wanga wanapenda venye hii nini iko.
If mnapenda
Sasa mimi nitaikeep more, nitaiweka more ikuwe more delicate, nini nini, ikuwe deadly, mfurahie. Juu by the way sasa ukiangalia Kenya ama in the generation yenye tuko, kila msee anapenda chai. Unanipata?
Including us, by the way.
kabisa.
Eh. Sisi tunapenda chai kenye the topic of the day, si ndio? Ndio at least hadi upate sai tuseme niingie hapa nipate watu wa media wamekaa in a group, alafu wanakaa, yes, wanasip chai but they are talking of tea. Sijui kama mnanipata.
Kuna chai.
Tunaelewa, tunaelewa.
Kuna chai lakini kuna chai sasa wanabonga hadi wewe utajua, kwani kuna nini nini imehappen, hebu acha ni ama tu uingie kwa studio upate sections of people hivyo.
Nataka kujua.
Mimi nataka kujua ni nini inaendelea, and that's what we want venye tuko. Ndio kwa maana watu wengi wanga mostly content creators, juu wanajua ni masoshini ni nini, wanajua kila mtu anataka kujua ni nini wanafanya ndio life iendelee venye iko. So heri clout chase, heri udanganyane ndio upate pesa. Ndio kwa maana watu wengi wanasema anything for money.
So wewe unakubaliana na hii nini ya celebrities wa Kenya kudanganya na kufanya tu drama just for the sake of following? Are the one who are breeding uongo actually. Juu sisi ndo tunawafollow.
Si ndio? Kwani wewe ukiingia TikTok si unaona tu una scroll ukipata tuseme kama mimi Mokaya is the best content creator mwenye mimi najua, si ndio?
Mokaya.
Mokaya mmoja nipate hakuna, tuseme namjua in another different perspective hivyo, alafu nipate amepost something yenye iko off that thing, si nitakuwa curious kujua by the way ni nini hii yenye imemfanya akakuwa hivi venye yako. Sasa mi sioni shida.
Una support
So funny enough, it's very funny hata nimesoma hii kitu hapa, sikuwa nimesoma. Imagine ati clout is good, can be good. There are two types of clout, positive and negative.
Very negative.
Positive clout is yenye inatoka kwa talent, influence, impact, blah blah blah, your work. Toxic ni yenye drama, lies, fake lifestyles, blah blah blah. I feel like Kenyans tuna rely more on the toxic side
on the
Very.
of clout.
kabisa
As in people are willing to do anything and they're not scared of losing anything just for clout.
anything.
Si mimi nakwambia hakuna, mi siwezi kosa kufanya kenye nafanya ati ndio niwafurahishe, ati tuseme
Ndio tuseme unakuanga content creator mzuri.
mi nitapiga kama ni kuact nitaact, bro. Kama ni manzi yangu tunaambiana cheki, by the way babe, tufanye aje to clout chase, tumeachana, alafu tujue ni aje. Nitapiga picha na mamas fulani na nipost na nikupost bado nikwambie by the way unacheki, ama na nikutag, tuta act na ni screenshot na ni post kwa nini zangu na nitag NGC.
So we una feel clout will not be a result of your value, like the hard work you've put in, we have seen you grow from 0 viewers to 100 with genuine work.
But I feel like
So as an influencer, assuming you are still an influencer, so you Nchapie and you are a host. So as an influencer, are you looking for value or are you looking to ride trends like, oh, sahi watu wanadanganyana kukosana ndio mtindo ama kukuwa na STI ndio mtindo, ndio tutatumia sasa clout chase.
Very.
Kama kugongeana ndio mtindo, tutasema nimegongewa.
Uko hapo.
You are riding trends, yani wewe unatuna trends ama una ride value.
Anything.
No.
Amesema anything for the bag, si ndio?
Anything for the bag, eh.
So you're not looking to build a legacy in terms of authentic.
Yes, I'll build the legacy, but ikifika time ya clout chase nita clout chase.
Lakini
Lakini si ati kila time. Kuna wale watu ndio wametuzoea. Ati oh, nimeuza sijui nini juu yako, sijui nini.
but sasa but tunaona saa shida inakuanga ukianza, the moment ukianza ku clout chase, last time ulituambia hivi lazima ukuna keep up na new na the cloud, how
Lakini ukuta.
Lazima consistency with lies.
it never stops kabisa.
Lakini tuseme tuli clout chase tukasema ati tumeachana. Alafu mtu mshenzi mahali alituona na akapiga picha akaonyesha, hawa shenzi kuna kitu wanatupima.
Oi, uongo.
Mimi nitakuja niwaambie, by the way guys,
Tulirudiana.
nimeona why si fiti, wacha tu nirudi.
Yes.
Nirudie ex.
Si ndio? Like
Yeah, kurudia. So I am still torn because I don't feel like we should be encouraging this toxic clout.
Venye tu niliwaambia ile siku ingine, Kenya tume nini, tume embrace mediocrity. Ndio maana unapata naona kuna a lot of very, kama sa in terms of musicians, kuna very good musicians, but because hawafanyi vitu zenye zinafanywa na everyone, hamwezi wa support content.
Nikita kujulikana sababu ya
Acha hata Nikita Kering anajulikana kama Bridget Blue, akina Njerai hawapatiwi nini wa chance wanafaa kupewa, na ni artist wakali because hawafanyi vitu zenye everyone else is
Our shake some yard.
Lakini unajua, wacha hata nikwambie, lakini unajua kenye wewe unapenda si mimi kenye napenda.
Yeah, na najua
So are you looking for the voice and the message in the music, or are you looking for the nyash and the graphics in the music?
Mimi huwa nataka everything.
everything.
Kama uko on, uko on. Unanipata? Sa venye tu itavibe hivyo tu ndio venye tutaenda nayo.
Okay, what about watu wenye waimbaji kina Bahati and Kabi wa Jesus and all those people who do some controversial stuff?
Sasa tuachane na musicians, tuingie kwa content creators.
Sawa.
Are you there for the content they provide as a family YouTube channel? They want to show us how they live, or are you there for the extravagant life and spending? Unataka kudanganya watu.
But you know it's fake.
Tukiwa follow tulikuwa inspired. By the way, nikiwa mdogo nilikuwa nataka
Nataka kuwa Kabi wa Jesus. Kabi wa Jesus when he grows up, anataka kuwa wewe.
usikie. Seme nilisema by the way when I grow up nataka kukua kama fulani na fulani, si ndio?
Kagwa Jesus. Eh?
Alafu sasa hivi nimepata YouTube, mbona nisimfollow na kama ni yeye ameishi kuniinspire, si mimi nitafuata kila kitu yenye anafanya.
Ah, good. But should your inspiration come from lies? Nikuja sasa nikwambie niko na G-Wagon juu nimechukua rental nikapiga picha hapa. Oh, you're very inspired by my actions.
God of Shalom.
God of come on, show me the way.
We.
Is that
Si ndio? I'll work extremely hard to get yenye uko nayo.
Unaona watu wenye waliomba God of Cairo wenye wanacheka. Ha?
Lakini I'll work extremely hard kukua kama wewe.
No, you just be pressured for nothing.
Utafanya vitu eh.
Si ndio? Sasa hiyo pressure ndio yenye nimekuwa ikinilead kutoka kitambo. Ndio nikupate.
Na hii pressure ndio inafanya watu wanajiua.
Hii pressure ndio inafanya vijana wa miaka 23 na 24 wanafanya extremes
Sasa ndio yuko na mama. Ha?
Sasa hiyo ni ushenzi yao.
ndio watafute pesa.
Hiyo ni upuuzi. Mi kuna vitu upuzi zenye kuna zile upuzi zingine zenye
Usitake ni reference a podcast yenye ulisema ni anything for the bag.
Hata amesema hivyo sahi.
Hata oh, hata umesema sahi anything for the bag.
Amesema hivyo tu sahi.
So you will be willing to take a shortcut for the money.
very very
With my fake lifestyle inspiring you.
very mbaya. Kama nimekuona uko na manzi fiti na niko sure hapo hivyo ako juu ako hapo hivyo juu ya pesa.
Juu ya pesa.
Nitafanya nini nikugongee?
Eh, eh.
Wala nitaweka bidii hata kama ni njia mbovu.
At least
Nitaweka nini nikupite.
Lazima. Umemark.
ukifanya bidii kunigongea is one thing. But that brings me to this story ya Hannah, akina Hannah Benta and stuff. Do you think it's clout or ama ni real? All that medical, unajua we cannot ascertain whether ni kweli they had that sort of infection or anything.
No, Musa, my question is like kwenye tumefika, anything lazima tukuje ati maybe by then niko na STI.
Is that something kukua uko proud of?
Alafu where is the privacy in your life? Ni sawa, you are an influencer, but where do you draw the line about whatever you are telling us?
Sina tumeenda. Exactly. Yo.
Acha tuiweke kando kidogo na kina Hana, si ndio? Seme mimi niko na STI, si ndio? Nataka kukuonyesha hii kitu, by the way, ni kama ile hivyo, ile ni topic ya sex and stuff na hivyo, si ndio? Nataka kukuonyesha hii kitu, ukikula njugu at least kula na maganda for one, si ndio? Juu kuna impact, si ndio?
Okay.
Mimi nataka kukuonyesha hata kama ulitoa maganda, naweza kutibu na it's treatable, si ndio? Na nataka kukuonyesha usi give up, si ndio? Hata tuseme ule mtu mwenye ako na ukimwi, si ndio? Naweza kuwa naye, ama tuseme nilipona, yes, sijui kama mtu wangu anapona.
Haiponi.
Yes, natumia hizo hivyo my ARVs and stuff, na naona ina make sense kwa maisha yangu juu naona kuna a growth somewhere yenye ni necessary, si ndio? Yes, nitakuja niwaambie, by the way guys, I had STDs nini nini na nilipona. So hata kama uko nayo, usijali na venye kutaenda, usijali kenye watu watasema.
Na get chenye unajaribu kusema.
Una try kukuwa positive but
But it's one thing when you have something, an underlying condition that you're fighting, cancer, HIV or everything, and you wanna like preach that message, yeah, positivity.
Of positivity.
It's another thing kuexposiana that, oh, nilifanya 1 2 3 na mtu fulani and we were involved. Ni kama tupige threesome mimi na my co-host hapa na mtu mwingine, alafu co-host akuja kusema, by the way, nilipata STI throughout.
Bro, hawa. Hey.
How is that positivity?
Sio ni infringement of privacy kwanza.
Si ndio? Hiyo inakuonyesha hata kama desert imewaka aje, usilime, usiingie kwa hii shamba kulima.
No.
No, unajua ingekuja aseme, by the way, I had an STI.
Ni yeye peke yake.
No, I even hata kuja aseme, I had an STI. Don't mention the name, don't mention who you were with. I had an STI and I survived. Na manze ni kunoma, hii kitu ni moto, gonorrhea utawashwa.
Okay.
But unaona yake sasa sivyo, yake ako like una mention other people. Hey bro, mimi sasa mimi nimeingilia kwa story yako, umetaka kucloud.
Sawa. Hapo hivyo kwa kumention people, hapo hivyo kwa kumention people, yes, najua hiyo hivyo ni vibaya.
Yeah.
Hapo hivyo ufai ati kuwa ati by the way unaona tamu huyu anakuanga na ukimwi. Obviously kuna ile pride yenye inakuanga, mbona nimefanya hivyo? Kuna wale hivyo watu wenye wanakuanga tu washenzi, wanga wafikirii nini wameongea.
But
Sijui kama unanipata.
unaona sasa venye unasema, unaona the moment venye nimeanga ni, venye kuna kaka, the moment tumeanza ku clout chase, hakuna nini kwenye una draw the line. Anything auto ukae ufikirie kwa like, hey, aki nimesema nini?
You start small, you go big.
Because hey,
Utaanza na kutuambia a funny shit kama ulipata syphilis or whatever na ukapona, which is good.
no.
Then views ziende chini, ufikirie wa nyingine nitatafuta.
Acha nitafute kitu ingine.
Yaani huwa siku moja hadi tuambie umekulia mtu mama yake na probably it's for clout.
Ai, sasa hivi anything goes.
Utalimwa.
But STIs mnakuja tu mnabragiana huku nazo
So I feel like something should be personal.
Very.
kabisa.
Hata ni sawa, you wanna be positive, you wanna be positive, tell us about venye ulibattle something na ukapona.
STI kuna kitu positive about it?
Si anataka kutuonyesha. The only
Positivity.
positive thing are the test results, but anyway.
Wow.
Moving on swiftly. I feel like there should be a line, even with content creators, of how much of personal information you're sharing.
Family sana sana na personal.
And even if it involves other people.
Kwanza other people.
Usi expose sana.
Hey,
Ni kama hii time kulikuwanga na how low, when the bar was so low, people shared stuff and some shared so much than they were supposed to.
the boss so Nilikuwa like mko sure hamna family members wanaona vitu mna post kwa social media?
Is everything okay at home?
Lakini unajua kuna wale watu wenye wanakuanga wacha tu kaende kaende na hakuna anything. Mi nishafanya, mi niko fiti, nimepata kenye nilikuwa nataka. Nimekuharibia jina, iko fiti. Sasa hakuna kitu kingine yenye mimi nataka.
Okay, kuna hiyo aspect ya kuharibia jina tena. Hiyo si for clout. Kuna wenye watu wanakuwa intentional wanataka kuharibia jina. Like nimekuja tu nimedecide nataka kubash Helen online. Unanipata TikTok kule, nimekaukiwa na mate nikiita Helen majina. There's that, and then there's this kwanza hii line. I'm big on the line where people are taking car hire, Airbnbs, and even taking loans kuenda abroad.
just to show a lifestyle they are not living.
To prove a point.
Lakini si mimi najaribu.
Just show me ulitoka zero, you're earning 30,000 in 2019, in 2020 you're earning 50, in 2024 you're tuone the growth.
Ya billionaire.
Lakini si nini nataka kuonyesha? Ni nini tunasumbuana? Ina depend na venye wewe unaiona.
Unajua ni venye ni sisi tumeencourage hiyo culture. Kama tungekuwa tunachagua kenye tunaona, tuseme, "Oh, wewe unatuonyesha fake life, tunakucancel."
Si ndio nimesema
Trust me, watu wangekuwa hivi life.
hata si cancel culture, but tunaona the moment tuko tu tuna nini genuine things. But sasa hatutaki hivyo. Tuna anything, tuna support anything. Hapo venye nimesema tu mediocrity.
Anything that goes with that goes. Kwetu tumerealize provided in a trend, in a trend.
Ni hivyo.
Sasa hivyo ndo venye kuko. Mi hatuwezi change. Mimi nataka kwenda majuu. Na manzi yangu amesema, "Baby, babe, si tunaweza enda Dubai."
Lazima tuende.
Lazima tuende, mimi lazima nitaingia hiyo bank. Na kumaanisha nikipewa hiyo, tuseme hadi kama ni loan ya tuseme kwenda Dubai sasa hivi, tuseme 400,000, si ndio? Per person nimekopa milioni 1. Ikionyesha nimechukua hiyo pesa, inamaanisha hao watu wamenitrust na kenye mimi hufanya. Sasa mbona nisiendelee kufanya hivi ndio nipate more opportunities?
Lakini unajua sasa the problem is mara mingi venye tumeona na our celebrities wa Kenya, kuna hiyo lifestyle, mna fake lifestyle, mnatuprovia venye mnaishi you are better than us, and then kukakaa kidogo, guys, ndio till number.
Guys,
Mbona mnachangia watu?
this is the problem with the 844 education system. Unasikia vile kijana ametulia, amesema ati atatulia leo. Amesema ati achukue loan apeleke mpoa Dubai because the bank trusts him.
Very.
Na ni kweli, in order for you to be given a loan, you have to have some assets
Very.
Kuna
ama some nini. But the whole essence of a loan, which I don't encourage, but the whole essence of a loan ni kuchukua with a plan of kurudisha.
do something.
Hii unachukua with a plan of spending.
Aya, sijakataa. Mimi nawapostia, si ndio? Per day nagonga 1 million views, si ndio? Hii 1 million views YouTube inanilipa, si ndio? Mbona nisikopee more than hiyo 200, more than hiyo 2 million nikupeleke Maldives?
Oh, nimeget kile unasema. Wewe unaikopa kama biashara.
Si ndio? Mimi naikopa kama biashara juu niko sure nikipost hivi, niko sure hii pesa itajirudisha.
Oh.
Well, if you pay, point ni if you kopa, invest on kuenda na uko na views zinakurudishia pesa na ukuwe faithful kulipa.
Very. Tusiletewe matil, by the way, guys.
Mi by the way, mi siwezi nikakuchangia honestly, unless ni ugonjwa, mi sitaishi na
Mimi naweza kutumia one bob at least.
Mi nitachanga uonange M-Pesa message yangu, uonange hiyo bill.
mi siwezi kuchangia. Siwezi kuchangia, I swear.
Tunaweza patana mahali ukumbuke jina yangu kwa M-Pesa.
Eh.
Ah.
Sicheze.
Mi siwezi.
Anyway. But yeah, but I feel like we should not encourage all this mediocre clout chasing, toxic kinda. It's the same thing unaona hapa ati watu wanasema, "Oh, tumeachana as celebrities." Again, tuna instill hiyo nini ya kuachana in people that you can just pick somebody, use them for a while because they are there and then leave them.
Wacha kuachana kama kuna kitu inani, it is very cringy. Hiyo message mnaandikiananga, ati mnakuja mnashare, mmeandika letter, mmeachana. Kindly in this time we want you to give us sijui nini privacy support. Bro, mi hakuna privacy na kupesa, ulituinvite huko. Tuambie kwa nini mmeachana.
Sasa mnataka privacy ile time imeachana.
Mi si hakuna privacy.
Ukienda Maldives privacy.
Mliachana kwa nini?
Si Maldives, si mi nilikupeleka mi
Tu hata mkiachana.
Mi nataka kujua kwa nini tuambieni.
Unaona tuonyesha mkiwa Maldives, tuonyesheni hata mkiachana.
Tuambieni. Involve us.
na si ndio tuseme kama nilikuwa nataka kitu kutoka kwako na nimepata. Mi na share, bro. Mi nitatoka.
Mi nasema wacha kutuambia tuwapee privacy during this time, na mko na privacy date, everything was on social media. Hata saa hizi tuambie ni nani alicheat, ni nini mmefanyana mkaachana. Wacheni kutuambia oh privacy privacy.
I'm actually thinking we're headed to a place where celebrities wataanza kufungua OnlyFans. I'm just saying, sijasema mfungue, but it can be a very good business opportunity.
Oh by the kama juu
Because I'm following your life in person and I'm also following it in the bedroom.
so
Lakini si essence ya OnlyFans ni.
Si no, hatukatai, but do you see now how we are even?
Lakini that's so hivyo, as long as sasa ndio hapo hivyo ndo kwenye nilikuwa nakwambia kulipa hii pesa.
oh any
Ah, okay.
Unanipata? Bro, unajua OnlyFans inalipa pesa ngapi?
Hebu msisikize huyu kijana.
no no
Kwanza as a couple, bro. Wow!
Sikiza huyu kijana. Huyu kijana tawapoteza.
Ongea hivyo alafu mwende mkose kupata mafans.
Mnaona hata anavaa specs, haonagi vizuri by the way.
Yeah, kwa kitanda.
Msifuate kipofu.
Huh?
But anyway,
Okay, bana.
on a light note, I wouldn't be encouraging people to do OnlyFans because things we see on OnlyFans and out there, some of them are not even real.
Oh, tulia, tulia. The thing
We see on OnlyFans.
We see.
We sema I.
you see.
Natumia we because it's the larger general. Mi sionagi. Si sema I.
Huh?
Ah. Kama
Kama ni sisi wote.
Mimi unajua kusema sionagi OnlyFans si kusema sionagi hiyo kitu nataka kusema.
unataka kusema utaki.
Labda naonaga the free version.
Oh. Okay.
Hii ingine ni paid for. Moving on swiftly. I feel like we should not tolerate that kind of culture because inatuharibia pia vijana. Because ina teach each generation. And that's why you're seeing people are going on extremes. Because if I see you, and I'm not saying kukua queer ni mbaya ama nini, but if I see you're living a certain kind of life because you're doing a certain kind of thing, even if it's not in me to be like that, nitajaribu kukua hivyo ndo nijaribu kufikia your standard. Venye umesema nikaona una drive G-Wagon na ukuja uniambie unafanyanga madre. Manze itabidi umeniweka matambla, si tambla,
Ndapiga, bro. Eh.
Anything for the money.
nini matembe mtaniweka kwa tumbo, nipeleke China ama wherever.
Very.
Alafu kwanza tena unauliza, jamani.
Ina depend ni unafanya, bro. Hey. Kuna vitu zenye unaweza chagua against money.
Niseme hivyo nikakumbuka kuna dem alikuwa ame reach out. Tulikuwa tushaipatana na yeye kwa event. Ka reach out ako like, "Hey, unaweza taka kukua kwa OnlyFans? Sijui tunalipa 80,000." But nikikumbuka udem venye alikuwa ameparara hiyo siku nilimuona niko like, ah, hiyo 80,000 ndio umeparara hivyo msichana.
Unashangaa kama anaweza kuwa na 80,000 mahali amejiwekea.
Nywele
Kuna watu wanga wanajua kuficha white. Kama mimi
80,000 ya guy.
no.
unaweza sema niko na range hapa hivi. Mimi huwezi sema niko na
80,000 na nywele hata huwezi ku afford gel ya so.
mimi huwezi sema ati navaanga
Gel ya nywele tu, nywele imesimama hivi.
Mlisikia priorities are down.
Niliangalia nikaona hii huyu anataka kwenda kuni nini kuni waste.
Labda mlikuwa mnalipwa 80, the 1,000 was silent.
tachinjwa.
Maybe. I was like, bro, huyu msichana tu venye alikuwa ameparara hiyo siku nilimuona.
Lakini sasa hapa hivi ndio wangi inakuja, never judge a book by its cover.
Analipa lakini si angejaribu apaint the picture.
Sasa mimi sitaki, mimi nataka kuishi simple life. Even if Arimis ndio yangu.
Zi. What? Hapana, shida si makeup, shida si makucha, shida nywele imepa. Your hair was
You see, you can tell somebody
Sijaenda salon, bro.
imesimama tu.
Ni nini mnanijudge?
Si utengeneze nywele kwa nyumba.
Sijaenda sijui kunini hivyo.
Kuna TikTok. Ange do something.
hata ukiwa na tupesa, hata tusemi ati lazima ukae extravagant, but if you're making that much in a month, we will see it.
No, it was not a month. It was not a month.
Actually, it is not in a monthly, it's per shot, per session.
Ni every third per session umeenda
So if you're making that much, oh, it's silent.
Sasa ndio 80. The thousand was off.
But again, back to the actual story.
Eh.
If you are making 80,000 in actual per session, hata ukiwa unapiga session moja per week, we ought to see it in how you're living. Afadhali is okay, na sitetei the people who sell themselves, but afadhali wenye tunajuanga they sell themselves, but we can see it in their lifestyles because they are making their money.
kabisa.
Lakini wewe unaniambia hapo
Wewe umeparara tu hivyo unaniambia mtanilipa 80,000. Hapana. Wacha tu, wacha.
Sasa tuseme, hebu nikuulize. Sasa tuseme angekuwa kama angekuwa mparara. Kwa hivyo ungeenda.
Sijui, labda ningefikiria.
Lakini obviously ungefikiria alafu uende.
Lakini maybe.
Kwa hivyo hapa hivi shida tu imekujia kwa kuparara.
Shida ni hiyo kuparara. Utaenda ufanye hiyo kazi yote alafu nitoke hivyo bure.
utaenda ufanye hiyo kazi yote alafu baki umeparara.
Niambie.
Sasa kwa hivyo huyu demu angekuwa amejipaka makeup ako na nywele fupi.
Ah, shida si the makeup.
Eh.
You are getting my point wrong.
Tuseme tu basi angekuwa amedress fiti, amedress fiti, ako fiti, ako ana drive.
Angekuwa anakaa pesa. Maybe tungefikiria. But sasa hapana.
Hata mimi niseme tu kaza nikujia ukikaa certain way na unasema ni OnlyFans. I mean, it would be hard to have some few fans here and there if you're exuding that lifestyle and that kind of nini.
But sasa
But kama umeparara, okay, na understand unachimba maji, so unamwagika na maji sana,
unatuambia.
Si ndio?
but mbona ukakaa umeparara
Ah?
Eh,
hivyo?
nafaa kukunywa maji, sijakunywa leo.
Mm?
Nimenyunyuzia maji huko hivi kwa shamba huko hivi. Sasa sina maji mahali.
Kunywa maji. Kunywa hii maji ingine ya uzima.
But yeah, content creators out there, let's work on building a legacy and not riding on trends. And msisahau, you are the guys some of these young people are watching. They are looking up to you.
We are watching you guys.
They are looking to be like you. So if you can put up a genuine content out there, you encourage our vijana, it will be highly appreciated. But if you want to still take a shortcut, take it, but also be truthful. Mtu akikuuliza kwa inbox, kwa DM, mwambie mimi nazururishanga hii kitu,
Buda, unaongea ni kama una heal.
No, unaongea.
nazururishanga hii kitu, wacha ni wahil on their behalf.
Unaongea ni kama una heal.
Tuambie tu mimi nazururishanga hii kitu pale Kilimani, so mkiniona huko mjue niko mboka.
No. Na umesema hivyo nikakumbuka hao watu wenye last month tulikuona msichana huku kuwa na kitu, saizi tunakuona everywhere umejaajaa. Yani BBL, no, this is my body. I woke up like this, Miss Man, tulikuona jana, haukukuwa, there was nothing in front of you and behind.
Jana sikuwa nimejipikia vizuri.
Like, no, umeenda offline for a month and then unarudi tunaona tu figa, hauna tumbo.
Si ndio? Nimeenda nimenunua mafuta huko hivi, nimepaka mafuta.
Lazima tuambie ukweli, wacha kuambia wasichana ati, you know guys, I started gymming. Oh. Ulianza kugym wapi?
Si ndio? Mi sitaki mfanane na mimi.
Gymming na uwezi kimbia hapa ufike pale 1 kilometer ushatoa ulimi.
Hapana. Gymming and then wanakuja wako na nini zinaitwaje? Kuna hizi wako na master classes za how to work for the body. Mnalipa pesa alafu afterwards bado unakaa tu nini waru.
What? That's another problem I'm having. Hiyo sitaongelelea sahi, but that's another problem I'm having. You guys are here paying people 10,000 to teach you something you can find online for free.
Kwanza on the hizi mambo ya Ozempic. Hey.
Hey, Ozempic nimeisikia. Ina trend.
Everyone sasa huko wasichana wenye si every celebrity saizi ndio ana get on Ozempic. Sasa wasichana wenye hatuena hiyo pesa huku mnajua, guys, I started working out and you can follow me, this is my link, you pay for this so that you can get the nini, the tablet I'm getting.
Workout routine and everything.
Si, msichana, tuambie tu ukweli, unakunywa Ozempic hatutakupiga.
And the CG whatever I'm taking.
Like me, my problem is si venye ati mna take shortcuts to get this body, ni venye hamsemi ukweli.
But anyway, see, that's the whole point.
Tuambie ukweli.
Tuambie tu mimi nimeza kitu
Nini unaongeaje ni kama unasikia vibaya?
ama
Sio vibaya juu nikikuja kuangalia niko like nataka kuona, hey, damn, huyu msichana akaa vizuri.
Nikikwambia ukweli utanijudge. Mimi sitaki kujudge.
Si kujudge, mimi nataka uniambie
Mimi sitaki
mimi nataka
ukweli.
kunijudge.
kujua juu pia mimi nataka mwili kama yako. Kama ni Ozempic niambie nimeze.
Si mimi nataka ule ni ndio uniambie ulitumia pesa ngapi nianze kusave for hiyo.
Nikikwambia wewe utaenda uambie rafiki yako. Mimi sitaki ikuwe chai.
Si chai, saizi hiyo sio big deal kuenda kunini.
Teddy anasema the secret of the trade is in the secret.
Very.
Basi msituambie ni gym.
Ama nikuulize aje, sasa ukiweza enda kampani kubwa kama Coke, si ndio?
Msituambie mna workout.
Si imegrow nini? Tuseme uende waulize the secret ingredient. Wanaweza kuambia anything.
Hawezi kuambia.
Mimi hadi mimi siwezi kuambia mbona niko fit.
But you are not getting my point. Wacha kutuambia it is the other. Nyamaza tu, wacha kutuambia mambo ya tea. Sasa tuanze kulipia nini gym yako? Tuanze kulipia nini yako?
Si ndio? Enda gym, enda maybe
Wacha kutuambia tulipie nini zako.
Coke haiuzangi recipe ya kutengeneza soda, alafu inatuambia it has
Ozempic imework kwangu.
Sasa nyinyi wewe unataka tununue recipe yako ya ku get this body.
a secret recipe. Not tununue recipe yako na utuambie the secret ingredient.
Si ndio? Juu sitaki ufanane na mimi.
Nataka niendelee tu kukaa
What's the whole point of selling the recipe?
Ona, maybe Ozempic haiwezi kukufanya ukue kama mimi. Maybe wewe mimi nikikuangalia hivi nikujudge, wewe enda tu gym, inua chuma.
nikiwako ndio nataka hivi.
Ukiinua chuma ndio utakaa fiti, si kama mimi.
Hata mimi nataka hiyo shortcut. Sasa niambie tu ukweli ndio nianze kujipanga, nianze kusave.
Mimi nitakwambia nimeenda gym for 3 months na hivi ndio iko.
Kuna kitu mzuri alisema, unaona mtu jana, unamuona kesho na figa. Maybe they were trying to figure out their life. Na kwa hayo machache ama mengi.
Enda home. Enda home.
Na kwa hayo machache ama mengi, we wanna cut the show here. I know it's been short, but again, we like it short and sweet, as always. But we are gonna catch you up on another episode of Nchapie, Nikuchapie,
Kuchapie,
Tuchapie,
Tuchapiane.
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 But before we leave, the subscribe button yenye unaona hapo na hujaguza, si hata leo ujaribu kuguza, unaona kama inaturn green, mtu akifinya subscribe, right?
Ama inakuanga yellow by the way.
Inakuanga yellow.
Nili observe hivyo juzi.
Jaribu leo uone.
Try tuone color.
Hizi changes kwa Meta zimekuja mingi sana. But again, don't forget to subscribe, share, comment.
Really?
Ni again nimekuambia hizi ni vitu za kutumia ex yako, current na next.
Na mama.
And the drama never sleeps, and neither do we.
Bye.
Peace out.
Peace out.